Ndiye wenye madhabahu. Kujeni wamama. Kujeni. Sasa mkutane na mama yenu mzazi. Eh?
Mama yao.
Sasa huyu ni mama yao. Eh? Sasa hawa ni wake wa wachungaji. Makanisa ngapi? Ngapi? Tatu. Yes. Sasa tunaanzia. Simama ndio amalizie. Ama ndio atawaalika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwaminifu katika maisha yangu. Ameniokoa, amenilinda, amenidumisha. Asubuhi ya leo sijui niseme nini, ni kulia machozi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All the years, God is good.
All the time.
It come to happen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao nimesikia ya kwamba watoto watakuja, nilifurahia sana na nikasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu kwangu. Siwezi kukumbuka yale yamepita, yale yamepita yamepita, lakini wakati huu mambo ni mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nawakaribisha katika hili nyumba. Nyumba iko na mama, iko na baba. Mama amefurahia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mtoto anatembea nje kutafuta, anaporudi mtu wa kwanza kumpokea ni mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I have every responsibility to welcome you all in this home. Bwana Yesu asifiwe. This is the place to be. Bwana asifiwe. So you have to feel more welcomed in this Baba's house. Bwana asifiwe. Hata kama mama ndio anakaribisha, si kuna baba, the head of the house. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawakaribisha sana watoto wangu, nyinyi ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana. Ninawapenda, ninawapenda. Karibu, we ndio firstborn, tusalimie.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, nikisema Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, ameniokoa na kunilinda. Bwana asifiwe. Na niko chini ya ulinzi wake kwa neema yake. Bwana asifiwe. So ninashukuru Mungu kuniwezesha kufika siku ya leo masaa kama hayo, nikisema ni kwa neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Tumeshukuru sana jinsi mlivyotukaribisha na tunahisi tuko nyumbani katika nyumba ya baba yetu. Amen. Jina ni Irene Chalo nikiwa nimeokoka.
Amen. Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nami namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake kwa kunifikisha mahali hapa. Ni siku yangu ya kwanza kuwa mahali hapa. Niliambiwa Sunday nikasikia tutakuwa kwa Bishop, nilikuwa huku. Tuesday nikarudi nyumbani, kaenda nikafanya kazi zangu, kaamkia leo asubuhi nikakuja Nairobi. Saa 2:30 nilikuwa kwa nyumba. Namshukuru Mungu kwa maana hiyo safari yote ameniongoza, nimefika nikiwa salama. Namshukuru tu. Kwa majina naitwa Agneto Onesmus, nikiwa nimeokoka, nikiwa nafurahia Kristo, kwa maana nikikumbuka umbali amenitoa, hakika si kawaida yangu kuwa mahali hapa siku ya leo. Ningekuwa nishakuliwa na wadudu, nishakufa kitambo, hata wazazi wangu wamesahaulika nami, lakini ile neema tu ya Bwana akanishika mkono na akaniokoa. Hakika na mimi nikamkubali Kristo, nikaambia Bwana, wacha liwe liwalo, nitakaa ndani yako. Niko na miaka 5 bila kumeza dawa yeyote.
Na huwa nagonjeka. Lakini imani yangu haijawahi kuwa kwa daktari hata siku moja tangu niokoke. Niliambia Bwana, kama umeniokoa, hata magonjwa yakuje ya kiasi gani, Bwana nitasimama nawe na sitawahi meza dawa, nitakuaminia wewe na nitapona.
Amen. Yes. Amen.
Wakati Yesu Kristo alikuwa anatembea, alikuwa anapata wagonjwa, anaponya.
Glory. Glory.
Au kuambia mgonjwa enda hospitali ukatibiwe.
Amen.
Bali Biblia inasema aliye mgonjwa ako na haja ya kumuona daktari, lakini mimi sina haja ya kuona daktari.
No. Hallelujah. Glory.
Niko na haja ya kumuona aliyeniumba, aliyeniweka uhai, akaniweka hapa duniani.
Yay!
Niko na haja ya kumuona.
Yay!
Bwana asifiwe.
Glory to God.
Asifiwe tena.
Yes.
Hakika kuko na kitu mchungaji mmoja tu ameongea.
Amen. Yeah.
Tuko mahali hapa, tuko kwa baba yetu.
Yes.
Yenyewe nimefurahi kuingia, lakini sijafurahia sana kwa jinsi palivyo.
Mm. Eh.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Tumejenga manyumba zetu na tuko na mzazi.
Amen.
Kwetu tumerembesha vizuri, kuko smart.
Glory. Yes.
Ukidansi hivi unasema haleluya.
Mm.
Lakini sasa hapa kwa baba yetu, ukweli, pastor, huo una dance.
Yes. Eh.
Sasa ile wimbo yetu tuwekewe pastor, ukweli.
Yes. Glory.
Hapa si nitaanguka.
Amen. Eh.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ukweli, turudi nyumbani tujengee baba na mama.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi siishi Nairobi, lakini mkipanga mnijulishe.
Eh.
Mimi sijafurahia kuingia mahali kama hapa, sijafurahia ukweli.
Eh.
Mimi nalala mahali pazuri, nimerembesha maua mbele, madhabahu ni ya nguvu.
Haya. Yeah.
Mama, hii madhabahu nisipate hapa tena.
Ah.
Nitaenda miezi 2. Mwezi wa 3 nitarudi.
Ah.
Hii madhabahu nisipate hapo.
Eh.
Bwana asifiwe.
Umesikia? Eh.
Asifiwe tena.
Umeelewa?
Na hapa chini nisipate pakikaa hivi.
Nimeelewa.
Nisipate kabisa.
Kabisa.
Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwenye fedha.
Yes.
Mungu wetu ndiye mwenye dhahabu zote.
Mm.
Kama watu wa Illuminati wanatengenezea miungu yao ya mchongo madhabahu mazuri, ukweli.
Yeah. Eh.
Na sisi tunakuja kuabudia Mungu wetu hapa.
Eh.
Ukweli, Mungu aliyekuumba unaabudu mahali hapa.
Mm.
Mahali ambao huwezi piga magoti ukamuita Mungu wako. Ukweli, Mungu atakubariki aje hii nyumba yake ikikaa hivi?
Eh.
Hata kama walibomolewa sitaki kujua.
Eh.
Serikali ifanye nini sitaki kujua. Lakini kukona aliyesimama na hii nyumba.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe tena.
Hallelujah.
Na kulikuwa na sababu kubwa sana Bishop kuita watoto wako mahali hapa, wakuja waone mahali unalala Bishop.
Mm. Yes.
Kitanda hauna, una sufuria ya kupikia chakula, una chupa ya kuweka chai, una kikombe, unanunua kikombe ya plastiki ya shilingi 10.
Amen.
Na mimi nakunywa ile kikombe, nikikunywa hivi najiona ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Ukweli tutabarikiwa baba yetu akiwa na shida. Wenda mjini utafute fedha, nyumba ya Bwana itengenezwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na nimesema tena na nitarudia, hii madhabahu nisipate hapa.
Eh.
Pastor Onesmus, kuna madhabahu ya 20 na kitu ya baba ya 1,000.
Amen. Glory. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Eh.
Bwana asifiwe tena. Kwanza mngetengeneza nyumba ya baba, mkienda kutengeneza kwenu.
Eh.
Bwana asifiwe. Unalalia mattress nzuri, unalala unasikia kitanda ina bounce bounce. Baba anafinyiliwa na mawe, mama anafinyiliwa na mawe.
Kama uigwaja.
Ukweli. Na unaambia Bishop niombee nibarikiwe.
Amen. Eh.
Hakuna baraka utakazopokea. Bwana asifiwe.
Eh.
Haleluya.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Mimi sitaki unipende, sitaki unichukie, wewe kaa jinsi ulivyo. Na umeniona mara ya kwanza na nitabaki kuwa Agneta Onesmus. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaki unipende.
Nataki kuchukua.
Bora nimeongea chenye Mungu amenizungumzia niongee, na hii nisipate hapa. Haleluya.
Amen. Amen.
Hii nisipate hapa. Mwezi wa 3 Bishop mtakuja.
Chomweli.
Mwezi wa 3 mtakuja.
Enda uke wakithio wi makoja.
Lakini nisipate hapa. Pastor David wakikuja, nikikuja tutakuja jinsi tulivyo sasa. Bwana asifiwe. Tengeneza nyumba, Bwana akuinue.
Eh.
Yangu ni hayo tu.
Yes.
Mbarikiwe sana sana sana. Na nimefurahi sana.
Ai. We. Ya.
Aliye na sikio asikie vile Roho anaambia.
Nasikie. Wewe vipi?